Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Tunaona ni usiku sasa hivi. Tunaona Harmonize pamoja na Kajala wanaimba nyimbo katika gari na wanaimbiana nyimbo za mapenzi, na huo wimbo ambao unaonekana katika hiyo video inaonyesha ni wimbo mpya ambao haujatoka. Sasa Kajala akaandika, yani sasa hivi tungeshakuaga mbali, au sio bana? Yani anazungumzia kwamba kama penzi lao lisinge kuwa limeenda breki basi wangefika mbali zaidi. Sasa huu ujumbe ni wa Kajala akimaanisha kwamba Harmonize kuwa mbali naye kumeweza kuzuia vitu vingi sana visiweze kutokea. Sasa kitu ambacho kinaonekana ni kwamba amemiss sana Harmonize, na pia tunaona wanaendesha gari pamoja huku wakiwa wanaenjoy wanakula bata na tunaona Harmonize anajiachia kwelikweli akiwa na bibie Kajala ndani ya gari. Sasa MC Garabi anasema mkanda please maharusi wetu, maana unajua kuna wakati mwingine furaha ikizidi sana kwenye gari na msipozingatia sheria za barabarani mnaweza mkapata ajali. Ni kitu ambacho ni kizuri ku maintain zile sheria, lakini pia kuhakikisha mkanda unavaliwa vizuri. Mmoja akasema kwamba mapenzi tu kutoa nyimbo au sio? Anauliza kwamba mapenzi tu, yani unafanya mapenzi lakini kwenye mambo ya kutoa nyimbo wanashindwa kutoa. Mmoja akasema huu wimbo ni mpya, meneja nimekucheki. Kipotoshi huyo anasema nimemcheki inbox. Unafikiri atajibu sasa hivi? Ngoja nikae kimya nisije kuonekana nina tamaa. Mwingine akasema true love never die. Kandamiza huo wimbo ushatoka? Akasema amejibiwa na kusema kwamba huu wimbo haujatoka. Mwingine akasema kwamba wivu naona mimi. Mwingine akasema mimi nawapenda kwa kweli. Wao waliosema Konde akiachwa ndio anatoa hit song hawaamini wanachosikia. Toeni hili goma kabla ya tarehe 14. Kwa maana ya kwamba inabidi watoe ngoma hii kabla ya siku ya wapendanao. Kumbuka mwezi huu ni mwezi wa wapendanao na inatakiwa wajitahidi watoe ngoma hii kabla ya siku ya Valentine, na inaonekana ni wimbo ambao Kajala anauimba vizuri na anauimba bila kukwama kwama, maanake ni wimbo pendwa kwa Kajala tunapoelekea katika siku ya wapendanao duniani. Mmoja akaandika kwamba Mungu ni mwema, kama mimi ni mamba nirudishwe baharini. Huo ni mstari kama mimi ni mamba basi nirudishwe baharini. Mamba na bahari wapi na wapi? Na nakukumbusha tu hata baharini sio kazi yako, maana huna tabia ya kuishi chumvini. Nenda zako mtoni tafadhali. Mimi joka kuu narudi pangoni. Mwingine akasema kwamba Harmonize hapa amefika. Kumbuka kuna comment zaidi ya 1000. Zaidi ya 1000 tunaona wakiwa wanaimbiana Kajala pamoja na Harmonize wakiwa na vinjari. Mwingine akasema kwamba mnaenda wapi? Ndege wafananao ruka pamoja. Mmoja akasema mmekliki haki, mmetengeneza bonde ya kibabe, kila laheri maharusi wetu. Msiombe hamu akaingia studio sasa, yani msiombe. Akirudiana na Kajala huwa akosei kuimba, yani akirudiana na Kajala huwa hakosei, maanake Kajala ndio pengine nasema kwamba ni mtu ambaye kiukweli anafanya akili ya Harmonize itulie na kuweza kufikiria vitu vikubwa. Mmoja akasema hii couple is the best walai, like hapa kama anataka Konde atoe hiyo ngoma. Ngoja na mimi nirudiane na Zai wangu. Naambieni mnapopataga mapenzi na mimi nikapati wa kwangu. Rudisha meno ndani Harmonize. Kajala kalewa pombe hazimfai hapo hapo simu. Mmoja anasema wameendana kama kachori za supu ya pweza, akisema wameendana kama kachori. Unajua unapoenda kula mchuzi wa pweza lazima upige na kachori kidogo, upige na vipande vya pweza pale, ndo kama penzi la Harmonize na Kajala ni kwamba wanaendana kama kachori na pweza. Mwingine akaja hapa akasema nyie kuachana labda Trump aingilie kati, au sio? Maanake anazungumzia rais wa Marekani labda aingilie kati.
Mmoja akasema kwamba kuna date na mwanamke aliyekuzidi umri ni raha sana. I admire this love, this kind of love is rare and beautiful. Manake anasema mwanamke anayemzidi umri jamaa ni raha sana kwa sababu wanapendana sana na ni penzi ambalo kiukweli ni nadra sana kuliona. Kama hii anyway, mmoja kaandika da, hii kapo nikiangalia naona kabisa mimi na date na kikaragosi. Mwingine akasema kwamba Harmonize na Kajala matching 100%. Nawapenda kweli, mngekuwa mbali sana, true love never die. Manake wangefika mbali. Unajua hayo ni maneno ya Kajala, pengine angekuwa mbali sana, alikuwa mbali na mwenzake, na ndio maana naona kabisa kwamba wangepiga maendeleo makubwa sana. Sasa mipango iliishia njiani. Anyway, ndio hivyo tena. Mwingine akasema jamani, ungekuwa ushatuletea Konde Katoto leo. Mmoja akaandika real love never dies. Umeona sasa Kajala, ukirudi kakangu anaimbaga vizuri, sio kama alivyodeti na vile vidada vyembamba. Mfungeni mkanda kwanza, msije kufa bila ndoa, natakiwa mfie kwenye ndoa nyie, au sio? Mmoja akaandika Konde ka siziki anacheka tu. Mwingine akasema kwamba maskini nyumbu nifunike meno yangu sasa na alivyokaa kama foleni ya vidumu. Mmoja akasema Zara boy pass me the weed I'm about to say some real nigga. Mmoja akaandika kichwa cha habari kwa mbali, kichwa cha habari kwa mbali. Mmoja akasema internet owners are back, yani wanaomiliki mtandao wamerudi. Shemeji wetu huyo best couple in town. Haya, na turudishe meno ndani tusipigwe na baridi. Mmoja kaandika hili song linabidi litoke chapo kabla ya ex wangu hajanisahau. Anaomba hivyo. Sasa ukitazama vizuri unaona watu wamecomment vitu vizuri sana, na ukiangalia katika slide zote ambazo zinaonekana kuendelea, inaonekana kabisa kwamba Harmonize hataki masihara, au sio bwana? Hataki masihara na yuko pamoja na Kajala, na tunaona kwa upande wa Harmonize yeye mwenyewe bwana hana la kusema, lakini kiukweli anaonekana anamkubali zaidi Kajala. Sasa hii posti inaonekana kupostiwa na Kajala kwenye upande wake wa Instagram, lakini kwa upande wa Harmonize hajaposti chochote. Kwa hiyo inamaanisha kabisa kwamba mambo yamekuwa mazuri na kila laheri kwa maharusi, na inasemekana kwamba ndoa ipo na wako tayari kufunga ndoa, manake nafsi mbili zikishakubaliana basi ndoa inafungwa bila tatizo lolote. Unalipi la kuzungumza kuhusiana na maharusi wetu Harmonize pamoja na Kajala? Dondosha maoni yako kisha na subscribe.